Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko na Kalima Story. Kalima Story ameweza kudondosha bonge la ujumbe kwenda kwa Rayvanny baada ya Rayvanny kuwa ameongeza ujumbe mwingine tena, ukiachilia mbali na ujumbe ambao jana tuweza kukupatia, ambao aliweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram na kumwambia Paula kwamba Paula, usijifanye umepata, ni kwamba haujui chochote kuhusiana na huyo mwanaume, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa
Yep. Yeah. Kweli. Okay. Mpaka kufa kwako.
kwako.
Okay.
Sasa leo tena Rayvanny ameongeza tena ujumbe mwingine ambao wenyewe tumesha kusomea, ambao unasema kwamba Rayvanny, unashindwa kuilinda familia yako na mambo mabaya. Wewe kila siku umekuwa ni mstari wa mbele kutuzalilisha kwenye jamii. Unasahau una mtoto ambaye anasoma kule shule, anaposoma atawaangaliaje watoto wenzie wenye familia zinazojiheshimu? Wewe umekuwa ni mstari wa mbele kuleta maumivu na fedheha kwenye nyumba yako. Endelea kuwa huru, maana huu ujinga mimi siutaki tena. Naomba niseme kwamba hii familia umeharibu kwa mikono yako mwenyewe, na ipo siku Mungu atakukumbusha.
Da.
So ni kitu ambacho kaweza kukiandika Rayvanny. Hapa naona Kalima Story ya kupoa. Akaja akaposti ujumbe na kusema kwamba Rayvanny, kuja huku, umeona umeharibu familia yako kwa tamaa ya penzi la Paula.
Kwamba kwa waga anasema kwamba mwanamke mjinga atavunja ndoa yake kwa mikono yake, lakini imegeuka imekuwa mwanaume mjinga amevunja ndoa yake kwa mikono yake.
Mwanaume mjinga amevunja ndoa yake.
Ni hatari sana.
Eh?
Lakini kwani mtoto huyo, mtoto anajua kinachoendelea? Si bado mdogo huyo? Au akikua akayakuta?
Akikuwa akakuta ataangaliaje?
Kama ataangalia, kwa sababu kama yeye anasema mama yake anasema kama hivyo huko shuleni anawaangaliaje watu wengi.
Lakini asivi bado mdogo.
Kwa hiyo asivi karibu hivyo, kwa sababu bado mdogo sana kujua kinachoendelea. Kwa sababu yani yeye anajua kama muda baba akinihitaji naenda kwa baba, hajui kinachoendelea kama mama sio anapita wakati gani.
Kweli.
Ndio maana hata kipindi kile mke wa Lei Kigosi alipokuwa wamekorofishana ya Chuchwansi, wamekorofishana na mpenzi wake Lei, alikuwa anasema natamani mwanangu ningekuwa mkubwa nikueleze, nijaribu kueleza yaliyomo moyoni mwangu kwa sababu anachonifanyia babako.
Chuchuhansi. Sasa unaweza kukuta ndo watoto bado wadogo hivi wanaanza kulishwa sumu.
Anaanza kupewa sumu ya kwamba hivi hivi babako yuko hivi na hivi, anakuwa anajua tabia. Lakini naamini kabisa kufikia mpaka mtoto anakuja kujielewa hata afikisha hata miaka 8 au 10 atakuwa ashaisha mambo, kwa sababu damu nani Rayvanny mwenyewe anasema kwamba hapendi mtoto wake au hivi, kama kusema mamake shaye kusema kwamba hapendi watoto wake walelewe yaani wawe baba mbali mama mbali.
Tulitelekezwa.
Kwa hiyo anataka wote wawe karibu na yani familia wote, baba anakuwa anajua watoto wake, mama fresh, ndio kitu kizuri.
Maneno ya mama yake Rayvanny.
Kwa mamake Rayvanny kama anasema hivyo, kwa hiyo Rayvanny pia kuachana kupo na mtoto wake ya.
Lakini kuachana kupo, sema atakuwa karibu na mtoto wake.
Sasa unajua mamake, lakini mamake sana anapiga vitu sasa, kaa mbali na familia mimi na mwanangu, kaa mbali na sisi mita 100. Sasa ukiona hapo mama anaanza kutia sumu kwamba yani asiwasogelee kabisa, yani hata usitujue kabisa, yani kila mtu aendelee na maisha yake, kitu ambacho hakiwezekani. Yule mtoto atabaki mtoto wa Rayvanny na Rayvanny ataenda kwa mtoto wake. Labda watafika mpaka kisheria zaidi.
Kalima Story akaendelea kwa kusema kwamba hivi hawa wanaume hizi tamaa zao zitawafikisha wapi? Hawa viumbe sijui ana roho gani jamani? Kalima Story yake amua kupotea.
Tamaa zitafikisha wapi? Ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba ila jamani, Rayvanny alichokifanya sio kitu kizuri. Akalia. Huyu hapa akasema kwamba halafu kule majani naye jamani katema cheche. Game la bongo raha sana. Konde Gang forever.
Kwani za Konde Gang ameingiaje kwenye matatizo ya Rayvanny? Hapa au Konde Gang forever ni kwa sababu Harmonize ndo kafanya yote hayo matukio mpaka
So anasema kwamba halafu kule majani.
nikatema cheche. Na ukija kuangalia hii issue yote imetokea ni kwa sababu ya Harmonize. Yaani Harmonize kuwa na Kajala tumeweza kuona mambo mengi, yani matukio yakawa mengi mengi mpaka sasa hivi unaona kina Fema anajikataa. Kwa hiyo Harmonize katikisa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi namshauri huyu mdada kisasi kitakachomfaa Rayvanny ni yeye kutoka na Harmonize. Sikia ushauri sasa. Sijui watu wanavuta bangi.
Watu wana mawazo ambayo sio kwamba yani ili kumkomesha Rayvanny atoke na Harmonize.
Sababu kitu ambacho kinawezekana, lakini sidhani tena kama kitakuwa ni kisasi chema, yani hicho maana yake inakuwa sijui ni nini.
Kitakuwa ni kisasi chema.
Yani ikawa vitu ukahisi kama vile inamkomoa, kumbe unajikomoa wewe mwenyewe.
Yeah. Umeingia sawa kwamba Rayvanny abadilishe jina la Rayvanny bwana. Anasema ndo twende sawa. Lakini alisema mwenyewe hawezi kubadilisha.
Ni
Alisema ni process kubwa.
inaweza kusababisha akaunti yake ikapotea.
Kwa sababu kwamba kila siku wanawake wanazaliwa wazuri. Ukimpata anatumia, kwamba akimpata anatumia, akichoka anapata mwingine. Sijui nini ambacho huwa wanatafuta ambacho hawakipati wanaume.
Wanaume au? Okay.
Kwamba kila siku wanawake wanazaliwa wazuri, akimpata anatumia, akichoka anampata tena mwingine. Sijui ambacho huwa wanatafuta ambacho hawakipati ni kipi. Sasa kwamba kumbe Ibra alivyokuchana kwenye wimbo wake ilikuwa ni sahihi bwana.
Rayvanny.
Si Ibra alimwambia Rayvanny kwamba umemtelekeza Fahyma. Umemtelekeza Fahyma, rudi ule mtoto wako. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Konde Gang wakitoa diss track lazima watu wakataliwe. Unasema kwamba mbona jamani tuna roho kama zetu, kwamba zenu tu jamani. Ana maana gani?
Nani sasa tena? Hao wanaume.
Kwamba mbona jamani tuna roho kama zenu tu.
Anamjibu Kalema Story, wanaume mna roho gani?
Okay. Umeingia sasa kwamba hapana, nilivyomuelewa huyu madam amesema kuwa Rayvanny kaharibu familia ya watu kwa kuwadhalilisha kwenye jamii badala ya kufocus kuilea familia yake. Huyu ndo hajaelewa kabisa.
Kwamba yani maana yake kaizalilisha familia yake na Paula na Kashindi badala ya kufocus kwenye familia ya ambayo ni wakina Fahyma.
Eta familia kina Paula ya kwake. Umeingia sasa kwamba mtu ache jamani na tamaa zetu, mtu akae na mwanamke mmoja mpaka kufa kwake, kwani ni mamake mzazi huyo? Wendra. Sasa kwamba huyu naye nakubadilisha jina, kwamba huyu naye nakubadilisha jina akatumia jina lake, alisema mume wake hawezi kuchepuka japo hatujui mume kwamba ni mume wa ndoa ipi.
Tayari sana.
Anasema awe tu mpole, haya mapenzi ya siku hizi ni kutesa kwa zamu. So zamu yako imeisha mama.
Acha wachukue nafasi wengine.
Akaja akamwambia, niambie kama mtoto wa dada, maneno gani hayo akamwambia mwenzako wakati anapitia maumivu makali kama haya sasa.
Mali Asifa inahitaji faraja sana sana.
Sana.
Sio tena kwanza kumwongea kwa mabaya. Yaani asi ni kumtia moyo, amna jitahidi, kuwa mvumilivu, maisha ndio haya haya nini. Hivyo unampa mfano mpaka watu washaga achana wengi wa nani, afu mwisho wa siku maisha yaendelee. Unaambia hata unaona Kanye West Steve na Kim Kardashian wameachana kabisa. Mbona kwani wewe na Rayvanny shilingi ngapi? Fresh tu wewe zoea tu nini, maisha mengine yaendelee. Fanya tu biashara zako.
Sasa kwamba kwa Fahyma, kwamba kwa Fahyma, haya mzee wa karata tatu, njoo mchukue mwali nao, yupo single, fanya chap. Sije wauni wakamchukua hapa. Anasema mengi sana kwa kwamba mengi sana kwa Chinga alimtungia nyimbo ya haya kuhusu. Anamwambia kwamba eti Ibra ndo aje amchukue Fahyma.
Aje mchukue na nini? Fahyma.
Ibana, comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.